Tumani tena.
Kumekucha, kumekucha.
Vibeti kilo 1. Mchele mbili. Sigara robo. Ah.
Unajua ndugu yangu, nilimisi sana Tanzania. Kule Malawi nilipokwenda, yani hakuna mambo ya Ulaya kama yaliyokuwepo hapa Tanzania ndugu yangu. Amini kwamba hii nchi yetu tunaidharau basi tu.
Ah, ni kweli kabisa. Lakini ndugu yangu, safari imechelewa sana. Yaani miezi 3 yote hiyo.
Unajua watu wengi wanashindwa kutofautisha na kuelewa hili swala. Unajua hii biashara yetu ya kusafirisha mizigo hii na magari. Kwa mfano, ukifika kule Kongo na mzigo wako au ukifika Malawi, yani huwezi kurudi huku mpaka ule mzigo uzike. Na mbaya zaidi utakuta kuna wenzio ni mizigo kama yako wako pale wanasubiri, wamekaa foleni. Kwa unajikuta unakaa foleni mpaka akili inakukaa sawa.
Du.
Wewe unafikiri kwa nini tunachelewaga?
Kweli. Kweli kabisa.
Karibuni juice.
Asante sana.
Ah, asante sana.
Aya jamani, mi niko jikoni naandaandaa.
Mke wangu, angalia katika kuandaandaa kwako usinikee pilipili bwana, si unajua mimi silagi.
He, jamani, yaani hadi leo bado unaogopa pilipili? Sasa wewe na mtoto wako Naira mna tofauti gani?
Sasa pilipili mimi ya nini? Kitu kinawasha mdomoni unakuta ladha yote ya chakula inapotea, kinabaki miwasho tu. Mimi ya nini kitu hicho? Ya nini mimi? Usiniwekee mapilipili yako bana.
Aya bye.
Oya,
Niambie.
ndugu yangu, unajua wewe mara nyingi ndo nabakigi hapa na familia yangu na mambo yote yanayoendelea hapa nyumbani najua. Sasa nataka uniambie, je, kipindi mimi nikiwa nasafiri katika miezi yote mitatu au mingine sita nikiendaga kule, hakuna njemba njemba yoyote ambayo inamendea mke wangu au hujapata taarifa yoyote au kwamba labda ananichiti au ananifanyia mambo ya ajabu? Niambie bwana, mimi ndugu yako.
Ah, ndugu yangu, sema kweli, shemkatulia. Yaani hana kona kona, hilo nakuthibitishia kabisa.
Kweli sio unanijaza hapo namtetea shemu wako?
Ndugu yangu, mimi hilo nakuthibitishia kwa sababu wewe ni rafiki yangu sana. Tena zaidi ya rafiki yangu, yani ni kama ndugu sasa. Kwa hiyo ningeona shemu tu kama na kona kona, mimi ningekusanua mapema sana.
Basi kama ni hivyo inakuwa ni baa.
Baba, mafuta mliagiza ndo haya hapa.
Maputo?
Ndiyo, lakini haya si ya Msumbiji.
Nani amekuagiza maputo wewe mtoto?
Kwani wewe baba? Silisema ninunue maputo ya 4. Chenchi kibaki ninunue pipi. Na nyingine nikasaidia watoto yatima.
Yeah. Wewe si nimekuagiza kiberiti, sigara, mafuta na mchele?
Saa ngapi? Wakati mimi muda wote nilikuwa milala.
Naila, uko sawa kweli?
Ndio nimekula lakini sijashiba.
Sijakuuliza kama umekula au hujakula, nimekuuliza uko sawa.
Ndio baba, mimi sijalamba sukari. Hapa anasingizia.
Yeah.
Hi yo yu.
Mama Naila.
Abe.
Mjo. Ha.
Are you playing?
Wana nishangaa nini? Kwani hujawahi kuona Miss Tanzania? Ndio mimi sasa.
Funke!
Apate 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 a a. Apate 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 a a. Apate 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 a.
Sikiliza Mama Naila, kuna namna huyu mtoto amechanganyikiwa huyu, yaani anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Mungu wangu, mwanangu amepatwa na nini?
Nipata najua.
Kaka, mimi nashauri kitu kimoja tu. Yule mtoto apeleke hospitali, maana ile sio hali ya kawaida.
Ni kweli. Mtondoke.
Ingieni. Jamani, tumempima mtoto magonjwa yote na tumefanya vipimo vyote, lakini inaonekana mtoto hana gonjwa lolote na yupo sawa kabisa.
Kuna kitu kimoja hujapima.
Kumekucha, kumekucha.
Kitu gani mtoto mzuri?
Oili.
Dokta, umeona kabisa mtoto anaongea vitu vya ajabu, alafu inawezekana vipi unaniambia kwamba umempima huoni ugonjwa wowote?
Mimi nazungumza by professional.
Mimi nazungumza Kiswahili.
Eh?
Dokta, hebu angalia hata na wewe, mtoto amechanganyikiwa kabisa huyu.
Ni kweli naona, lakini cha kuwashauri labda mtafute njia mbadala, lakini kwa hapa hospitali ni ngumu yani.
Labda njia panda.
Tuondoke na wewe. Kamdomo tu unaongea ongea vitu vieleweki.
Ndugu yangu, mimi na ushauri mmoja tu. Kwa hili tatizo hili sio la kawaida. Mimi naona bora huyu mtoto huyu tumpeleke kwa mganga kienyeji.
Hapana. Mimi shida ya waganga kienyeji waga siwaamini kabisa, yaani hata kidogo yani.
Mume wangu, hata mimi naona itakuwa ni bora zaidi, maana kama ni hospitali tayari tumeshaenda na ugonjwa huonekani. Itakuwa ni nini kama sio masuala ya ushirikina?
Jamani, niulize swali. Na hakika ugonjwa haonekani?
Ndio.
Kweli mnatafuta kota mkono. Labda mjaangalia kabatini au hata uvunguni, huenda ungeona.
Jamani, mimi nimekubali kiroho safi kwa hali ilipofikia, twendeni tu kwa mganga. Haiwezekani. Tuondoke twende kwa mganga mwanangu.
Ndugu yangu, nikusindikize?
Sawa, twende.
Oh.
Yesu!
Oh.
Hebu twende kuna wewe.
Nani baba wa mtoto?
Mimi hapa mimi.
Na huyu ni nani?
Huyu hapa ni rafiki yangu ambaye kwa sasa amekuwa kama ndugu, na hata kipindi ambacho mimi nakuwa nasafiri kwenye kazi zangu kwa muda mrefu, yeye ndo huwa anakaa na familia yangu na kulinda na kufanya kila kitu.
Okay. Mtoto wako amechotwa nyayo, na aliyemchota nyayo ameteka akili zake.
Eh?
Usistuke kijana, usistuke. Lipo lingine kubwa zaidi ambalo nikikwambia ndo litakustua sana.
Lipi hilo?
Siwezi kukwambia sasa hivi. Nenda nyumbani, alafu kisha kesho Urudi peke yako, nitakueleza.
Sawa sawa.
Nendeni. Nendeni. Changanya hata kama viasi gani.
Shukrani mganga.
Ocho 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 ocho.
Usijali familia, mtoto atakuwa sawa tu. Kwa sababu mimi mganga namwamini sana, hajawahi kushindwa, atakusaidia.
Naamini hivyo ndugu yangu.
Hao ndo walimwengu ndugu yangu. Ndio maana nasema bora wali nyama vitani kuliko wali nyama.
God have mercy upon us.
Shem, vipi?
Are you playing? God have mercy upon us.
Hey, yeah! Sambo amenipiga.
Ulikuwa naua mbu.
Mbu?
Ndio, mbu mkubwa kama ng'ombe. Alikuwa analia me me. Nikamvuta mkia, akaanalia wu wu wu. Nikalipia nauli, akamaliza chakula chote.
Da. Mama Naila, wewe unakaelewa haka?
Yaani mimi ndo simuelewi hata kidogo.
Kesho pakuche tuende kwa mtaalamu.
Aya, tulale mama.
Baba, nikwambie kitu.
Utaniambia kesho, lala. Mke wangu. Sasa mimi ndo naelekea kwa mtaa. Karibu. Pablo.
Ndio kaka, vipi?
Karibu sana. Yaani ndio nilikuwa nataka nikupigie sasa hivi. Nilikuwa na safari ya kwenda kwa mtaalamu. Ungechelewa dakika 2 tu usingenikuta.
Du.
Asa sikiliza. Mimi naenda kule kwa mtaalamu kushughulikia swala la dogo. Wewe ni mtu pekee ambaye nakuamini. Naomba unitizamie familia yangu na kubwa zaidi kuhusu Naila. Naomba umtizame sana. Kwa sababu hali ya mke wangu mwenyewe unaiona. Mtizame sana Naila.
Usijali kaka kuhusu hilo.
Pamoja sana rafiki yangu. Baadaye basi.
Bye.
Sasa shem, mimi naona kama ungeenda kunitafutia msosi kwanza, kwa sababu nina njaa sana, na unajua kabisa kazi ya kumlinda yule mtoto ni kazi ngumu.
Sawa shemeji, usijali. Ngoja nikakuchukulia.
Ah, shukrani shemeji. Shem.
Mtaalamu uliniambia kwamba kuna shida kubwa sana tofauti na hiyo ya mtoto wangu kuchotwa nyayo.
Ndiyo, shida ipo.
Ni ipi hiyo mtaalamu?
Wewe mkeo si mjamzito?
Ndiyo, ni mjamzito.
Okay, sasa mkeo ametupiwa pepo, pepo ambalo lipo ndani ya mwili wake, na hilo pepo ndilo lililomshikilia yule mtoto kule tumboni, ili akizaliwa awe mtoto wa wachawi.
Mungu wangu, sasa tunafanyaje mganga?
Njia ya kusolve ni moja tu, ila unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri sana.
Moyo wa ujasiri ninao, yaani kilichobakia hapo mganga ni kusolve tu. Wewe niambie nifanye kitu gani na kitu gani ili kusolve hilo tatizo.
Kama nilivyosema hapo awali, njia ya kusolve ni moja tu, na njia yenyewe ni ya kuhamisha ule ujauzito kutoka kwenye tumbo la mama kwenda kwenye tumbo la baba mwenye mtoto. Alafu kisha baada ya hapo tulisafishe lile tumbo la mama kwa kulitoa lile pepo. Alafu tukishamaliza tutaurudisha ujauzito kwa muhusika ambaye ni mama wa mtoto.
Sijakupata vizuri. Yaani unamaanisha kwamba tutoe ujauzito wa mke wangu uhamie kwenye tumbo langu mimi?
Ndiyo. Yesu! Si ujauzito ni wa kwako lakini.
Ndiyo.
Basi inabidi ubebe damu yako kwa muda mchache, alafu tumshughulikie mkeo. Akisha kuwa sawa, basi tutarudisha mimba kwake.
Okay. Sawa. Na labda huo ujauzito nitakaa nao kwa muda gani?
Hata sio muda mrefu sana, ni masaa 3 tu.
Okay, fine. Kwa kuwa nina shida basi sawa. Mimi niko tayari kubeba ujauzito wa mke wangu.
Okay basi, nafikiri tusipoteze wakati. Tuhamishe ujauzito kutoka kwenye tumbo la mkeo uje kwako, alafu baada ya hapo tutaenda nyumbani kwako kwa ajili ya kumtoa pepo mchafu.
Ah, okay. Sawa, nipo tayari.
Aye, aye. Jamani, mizimu, mizimu, mizimu. Nataka nihamishe hiyo mimba iende kwenye tumbo la baba ili niweze kumtoa pepo mchafu.
Unajua nini shem? Yaani katika maisha yangu chakula pendwa ni hiki tu. Umejua kuikosha roho yangu. Hey.
Kweli?
Sana sana. Yaani shemu umewin sana. Yaani napenda chips kuliko kitu chochote duniani hapa.
Nataka muhamishe huo ujauzito wa huyo mwanamke kwenda kwenye tumbo la baba sasa hivi. Mizimu, mizimu. Mirama.
God have mercy upon us.
Wala si uchungu. Shemu, shemu mama.
Kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani? Na mbona hiyo mimba haijaingia tumboni kwangu?
Kama hiyo mimba haijaingia kwako, ina maana hiyo mimba sio yako, imeingia kwa huyo mtu ambaye amempatia mkeo ujauzito.
Eh?
Usipagawe. Cha msingi hapa twende nyumbani kwako, mimi nikamalize kazi yangu, nikamtoe mkeo pepo, alafu tumrudishie mkeo ujauzito.
Ngoja kwanza mganga, ujue acha masihara. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba mke wangu alikuwa ananichiti na ile mimba aliyobeba mke wangu sio ya kwangu mimi.
Twende nyumbani kwako nikamalize kazi yangu, hayo mengine hayanihusu.
Mganga, hayakuhusu kivipi? Yaani wewe unataka kuniambia kwamba mke wangu kanchiti alafu haikuhusu? Kama haikuhusu mimi inanihusu. Yaani kanchiti na nani kwanza? Yaani niambie kwanza kanchiti na nani? Mimi nataka nikamvuruge nimkate hata kolomelo kuna dadeki. Mganga, hebu acha masihara, ujue mke anauma, hebu niambie kwanza.
Twende nyumbani kwako.
Mganga, wewe unaona iko sawa hii? Mimi naona mimi naenda kumbananisha mke wangu aniambie nani kampa hiyo mimba.
Jamani, shemu, matumbo yangu mimi. Ai, tumbo. Msaada jamani, mimi ni
Are you playing?
Dongo ndimu jamani, nahisi uchungu mimi.
Ina maana kumbe wewe siku zote ambazo mimi nakuwa safarini nimesafiri, wewe unakaza kunisaliti na rafiki yangu Pablo ambaye nilimwamini sana sana zaidi ya rafiki.
Hapana, sio hivyo.
Kama sio hivyo basi ni kwa nini umenisaliti? Ni kitu gani umekosa wewe kwangu? Ni kitu gani umekosa humu ndani ambacho mimi nimeshindwa kukupatia wewe?
Nisamehe mume wangu, ni shetani tu alinipitia.
Shetani alikupitia? Alikupitia kwenda wapi? Alikupitia kwenda wapi huyo shetani? Shetani gani anapitia watu majumbani kwao?
Ae, mganga nimeingia. Tunaganga, tunagangua hii nyumba, tunaganga, tunagangua.
Afadhali.
Ii, baba mchawi.
Tulia Naila, huyu sio mchawi, huyu ni mtaalamu wa kuwanyoosha watu, yani ni mganga wa jadi. Acha wanyooshe kwanza.
Mganga mbona mfupi? Afu kaeka mafuta taa.
Mtaalamu, kama unavyoona mtoto wangu amechanganyikiwa, na kadri muda unavyozidi kwenda ndo akili yake inavyozidi kuvurugika. Alafu hawa visebelebengo hawa wanazidi kunichanganya, mtaalamu hauwezi kuamini. Huyu hapa, huyu kumbe rafiki yangu ambaye nilikuja naye hata pale kwako nikakutambulisha kwamba ni rafiki yangu damdam, ndo katoka na mke wangu na akampatia ujauzito mke wangu.
Sasa kama kampa ujauzito, tunachukua sindano tu, alafu namchoma tumboni, piu piu, alafu wote unatoka, anakuwa mjana mpesi.
Unaona? Unaona kazi hiyo mganga?
Kweli kazi ipo. Okay, sasa unataka nianze na kazi ipi? Kazi ya kumtibia huyo mtoto aliyochanganyikiwa au nihangaike na hawa wawili?
Mganga, nataka tudili na hawa visebelebengo kwanza, hawa wawili hawa. Tumkomeshe kwanza ule mpuuzi aliyompatia mke wangu ujauzito ule, alafu baada ya hapo ndo tumtibu huyu mtoto.
Okay, mimi ndiyo mganga Matikisa, kiboko ya wachawi, kiboko ya washirikina, na sijawahi kushindwa na jambo. Unataka tufanye nini kijana wangu?
Baba, usifanye chochote. Cha msingi wewe chukua ujauzito rudisha kwa wenyewe. Kama kubeba ujauzito ndo tabu hivi. Hapana, hapana.
We kelele hujaulizwa wewe.
Mume wangu lakini.
Mama wewe.
Okay, kijana, sasa nataka nianze na kazi ya kusafisha tumbo la mama kama nilivyokuambia, alafu kisha baada ya hapo nitaurejesha ule ujauzito wake kwenye tumbo lake.
No, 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 no. Huyu usisafishe tumbo lake na wala ule ujauzito usiutoe tumboni mwa yule jamaa. Mwache kwanza ateseke, aning'inike na ile mimba mpaka akili mkae sawa.
Okay, kijana wangu, nakusikiliza wewe. Unataka tufanyaje?
Sasa ninachotaka mtaalamu, umuongezee kwanza uchungu yule baba, pige kwanza na uchungu, mkamate kisawa sawa, alafu baada ya hapo ajifungue mtoto. Tena ikiwezekana huyo mtoto mwenyewe awe na kichwa kikubwa kama tikiti la Kichina. Hiyo ndo dawa ya wazinzi.
Matikisa mkulukuchenche, mtumbadi asiyoshindwa na kitu. Kazi ndogo sana hiyo kijana wangu, limeisha hilo.
Safi, safi sana. Naila mtoto wangu, kwanza nenda juu. Kuna jambo la kiserikali ambalo linatakiwa kufanyika hapa, jambo nyeti ambalo wewe mtoto hauruhusiwi kuliona wala kulitazama. Nenda mama. Nini unaguna unaitika? Kimbia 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 juu, nitakuita, nenda. Mganga, tuanze kazi.
KP ndugu yangu, usifanye hivyo. Kwanza kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe.
Tumetoka mbali eh? Sasa tumeshafika. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hiyo safari tuliyotoka tumefika baba.
Mume wangu tusamehe.
Mimi sio mme wako. Subiri mme wako pale ajifungue, na akishajifungua mumchukue mtoto wenu muondoke naye.
Kwa hiyo kijana, unataka umuongezee uchungu yule?
Kabisa, piga uchungu, piga uchungu ule saizi ya mwisho kabisa ule.
Shika hizi kijana wangu, kamata hivi vitu viwili, kisha uzishike na mikono miwili. Hakikisha hazigusani, kwa sababu kama zimegusana, maana yake ni kwamba ule ujauzito utarudi kwenye tumbo la mkeo.
Sawa, siwezi kuzigusanisha mimi.
Sasa ngoja mimi nishughulike na kazi ya kumwongezea uchungu huyu pimbi.
KP ndugu yangu, usifanye hivyo baba.
Nyamaza wewe. Nyamaza.
Je, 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 je. Chuk, chuk. Anyampa akiko. Ah. Nipisheni hapo nifanye kazi yangu.
Matikisa, anza kazi yako.
Umesema tumbo lijae?
Kabisa, yani jaza tumbo lile.
Subiri.
Lijae kama pipa sijui.
Mimi ndo mganga Matikisa, kiboko ya vibwengo kama hawa.
Baba wewe.
Ongeza, ongeza baba, ongeza.
Mama. Anatoka. Anatoka baba, inatosha wewe.
Ongeza baba, ongeza.
Mamangu. Mama, aya, mamangu chungu na mama tupo tupo tupo. Tupo baba wewe. Anatoka, anatoka baba wewe. Aya, mamangu chungu na mama tupo tupo.
Mtaalamu, vimeanza kunizidi nguvu.
Lete hizo, lete nikusaidie. Lete. Sasa hapo tusubiri ajifungue. Akiko.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Mbona wewe mobali nanga eh.
God have mercy upon us.
Apeti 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 ah ah aha. Apeti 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 ah ah aha. Apeti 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 ah ah aha.
Hey, help me, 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 help me. If they carry me, they go where I don't know.
Pablo, Pablo, fungua mlango nakwambia.
Ndio sifungui na tena unipati tena. Kama wewe unaona raha kubeba mimba, basi beba wewe baba.
Okay, Pablo sikiliza. Fungua mlango tu amalize. Mimi sikufanyi chochote kile.
We, hey, kamdanganye beberu.
Unajifanya mjanja, si ndio wewe?
Eh, wewe ulizani utanyonea muda wote. Hey, mimi mtoto wa mjini babu. Sawa.
Sasa subiri nikushike na kuhakikishia utajuta kuzaliwa na kunyoa nywele hizo kwa mikono eh.
Ah, tanisamee kakaangu. Bye bye.
We Pablo. Pablo fungua nakwambia. Pablo utajuta ujue.
Bye bye.
We Pablo wewe.
Bye bye.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sáàpà máa gbà ó kò yé ni mọ́.
Ah! Ah! Bwana nisamehe tu mimi ndugu yangu. Bwana nisamehe mimi. Ah. Baba utaniua mimi.
Matikisa, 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 yule mpuzi nishamleta. Amka basi ushughulike na ile kazi yako. We Matikisa, Matikisa, umelala umekufa? Matikisa, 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 Matikisa.
Ah, fisi amevamia kilingeni kwangu. Ah.
God have mercy upon us. Are you playing?
Ina maana wewe ndio ulimchoma huyu sindano hii ya usingizi?
Ndo maana yake.
Yesu!
Matikisa, sikiliza basi, nisikilize, acha kulalalala wewe. Hebu msaidie kwanza huyu mwanamke. Msaidie kwanza huyu. Hali yake yenyewe inaonekana ni mbaya.
Mtume, tumbo langu mama. Ah. Ui.
Matikisa, acha kulala. Matikisa, Matikisa, yawe.
Ah. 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 Ah.
Upo nyumbani kwangu, mahali ambapo ulimpa mimba mke wangu na ukajifanya umezimia. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana uamke ili kesi yetu iendelee baba.
Tunaanza upya.
Wii, nyamaza, haikuhusu. Alafu mimi nawe bado hatujamalizana pia. Acha niongee na upimbi wako.
Valangati lile lile.
Blaza, mimi naomba tu nisamehe.
Hakuna cha msamaha hapa, nyamaza kenge wa madoadoa wewe.
Jamani, nafikiri mimi kazi ya kwanza ilionileta hapa nimekwisha imaliza. Sasa kinachofuata ni kumalizia kazi ya pili ambayo ni ya kurudisha akili za binti yako ambazo zimechotwa. Kisha baada ya hapo niwache nyie muendelee na ugomvi wenu.
Wewe baba, endelea na kazi yako, ila mimi hawa watu hawa bado sijamalizana nao.
Nafikiri toka awali nilishakwambia kuwa mtoto wako alichotwa nyayo. Sasa basi, acha nifanye kazi ya kurudisha akili zake.
Naam, naam, naam.
Sasa basi kijana, wacha mimi nimalizie hiyo kazi, alafu kisha baada ya hapo niwache nyie muendelee na ugomvi wenu.
Sawa, piga kazi, piga kazi.
Aya, mlete mtoto kwanza.
Ah, Naila. Naila! Naila!
Siri ya nini? Matikisa, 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 tikisa, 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 matikisa, tikisa, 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 tikisa.
Mama Naila. Hawezi kuamini Naila simuoni huko.
Labda atakuwa yuko ndani.
Hapana, alitoka kabisa nje, nilimshuhudia kwa macho yangu mawili.
Blaza, mimi nachoona yule ni mtoto mdogo. Alafu mazingira nje sio mazuri. Nipe tu hiyo kazi nikatafute huko nje.
Jamani, mimi kutoka naka mtafute nje nya mpuzi. Unajikuta una akili, si ndio? Kwanza sijamalizana na wewe. Njoo kwanza nikupeleke ndani kwanza utulie, maana unaona unataka kunipanda kichwani alafu unataka kukaa site dirishani. Na wewe shika, kamtafute Naila nje. Wewe twende kwanza. Mimi nimalizane na kumtafuta mtoto wangu na kesi ya mtoto wangu ikiisha, nikishamponya ndo nitamalizana na wewe.
Sawa.
Twende ukapumzike, una kiherehere kama mchuzi wa tembele.
Are you playing?
Baba, kwa ndani huko. Oh, mzee. Baba. Hey.
Yuko wapi Naila?
Baba Naila, mtoto nimemtafuta kote sijamuona.
He? Sasa katoka kameenda wapi kakatoto jamani? Unajua mtoto kachanganyikiwa yule ujue?
Mi hata sijui jamani mtoto wangu. Ui, mama wangu mimi.
Mtaalamu, kuna namna yoyote unaweza kutusaidia labda akapatikana huyu mtoto?
Ndiyo, namna ipo ya kuwasaidia.
Ipi hiyo mtaalamu?
Nina dawa hapa kwa ajili ya kurudisha mtoto aliopotea. Hivyo nikikupatia hii dawa kisha ukanena kuwa mtoto wangu njoo, basi mtoto wako anarudi bila tatizo lolote.
Afadhali.
Afadhali nini? Tena wewe ndio unyamaze kabisa, kwa sababu haya yote umesababisha wewe. Mwanamke gani utulie kwenye ndoa yako wewe? Unawezaje kuhangaika hangaika na kurukaruka uko nje kama jiwa kama kicheche? Mbona mimi nimetulia kwenye ndoa yangu wewe? Eh? Afadhali nini sasa hivi unajiongelesha ongelesha hapa? Tena kaa kimya nakwambia nitakurukia kichwa sasa hivi nikutoe kinundu cha komwe.
Yaishe.
Yaishe kirahisi. Hayaishi, hayaishi nakwambia.
Jamani, tusipoteze muda, mimi nina kazi nyingi sana za kufanya. Nafikiri nikupatie hiyo dawa kisha uweze kusema mtoto wangu njoo, ili mtoto wako aweze kurudi.
Sawa. Mtoto wangu, popote pale ulipo, njoo nyumbani mara moja.
Ewa, muda si mrefu mtoto wako atakuwa hapa. Buju matikisa.
Sawa. Ila wewe, ila miro bado inaniuma sana. Kwa nini uzae nje ya ndoa wewe? Kwa nini uzae nje ya ndoa? Mbona mimi mwanaume na sijazaa nje ya ndoa? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu, na kuheshimu. Lakini wewe huoni jinsi ambavyo uliniharibia mimi uvulana wangu, kwa sababu katika maisha yangu yote tangu nizaliwe sijawahi kudeti na mwanamke yeyote yule zaidi yako. Alafu leo
Jamani, basi natosha, natosha.
hapana mtaalamu, hii kitu inaniuma, niache niongee nitoe uchungu uliokuwepo ndani ya moyo. Haiwezekani mimi mwanaume sijazaa nje ya ndoa, alafu yeye mwanamke ana mtoto nje ya ndoa. Hii kitu inaniuma, acha niongee kwa sababu haijakaa sawa. Acha niongee ndo kinitoke. Na huyu mwanamke mimi namtimua, siwezi kukaa na mwanamke mzinzi, mimi anaendekeza uzinzi kuliko kula.
Tulieni, mtoto ninamuona kwenye darubini yangu, anakuja, yupo hapo mlangoni. Tulieni, tulieni, anakuja, yupo mlangoni, yupo mlangoni, anakuja, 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 yupo mlangoni.
Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Why between my interview you're passing around?
Aya, mtoto wenu huyo hapo,
Lakini mimi huyo sio mtoto wangu.
sio wa kwako, lakini huyu baba ameita mtoto wake na ndo huyo alokuja.
Ina maana kumbe ana mtoto nje na mimi sijui.
Hata mimi sijui, ila ndo ameita mtoto wake na ndo amekuja hivyo. Na hii dawa za Matikisa mimi naziaminia, huwa hazidanganya hata kidogo.
Eh?
Shikamoo baba.
Mgeni kwetu ameingia. Mgeni, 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 mgeni.
Baba vipi?
Ah.
Shikamoo baba.
Sema kimeumana.
Si umeitikia mtoto wako?
Ila mganga, sasa ndo nini umenifanyia ndugu yako yani?
Aku, sasa mimi hapo nahusika vipi?
Wewe unahusika kwa sababu utamhitaji mtoto kama hivi nyumbani ni yako, mimi uniumbue au? Ah, ushaniumbua, lizika sasa.
Funke.
Lizika si ndio ulivyotaka, nimeumbuka mbu.
Mimi nakuumbua kivipi na wakati nimekupatia dawa wewe na umeita mtoto wangu njoo, na ndo kama hivyo mtoto wako amekuja.
Kwa hiyo wewe umekaa hapo unanisema nge nge, kumbe na mtu mwingine umezaa nje ya ndoa.
Na.
Nakuuliza wewe, sio umekaa hapo umenitumbulia tu macho yako. Na unakaa hapo unazuga, oh, mimi na mwanamke mmoja tu wa kwanza na ndo wa mwisho.
Wewe bwana kwanza useme kama hivyo. Kwa sababu kwani mimi ndo wa kwanza kufanya makosa? Hata una makosa mengi. Kwanza wewe ndo chanzo cha matatizo yote yanayotokea hapa sasa hivi wewe.
Nimeyataka mimi? Nimeyataka mimi kivipi? Baba, malipo ni hapa duniani. Wewe ndio umesababisha yote kwa sababu wewe ndio una mtoto nje ya ndoa.
Jamani, nyie lumbaneni. Mkishamaliza mimi niko hapa nawasubiria.
Alafu wewe mganga wewe ndio umeyataka ya mambo wewe.
Ni mimi ama ni nyie na viranga vyenu na vijuso hivyo?
Mganga, lakini wewe ndio umeyataka ya mambo. Yaani wewe ndio umeyataka yote. Ah.
Ndiyo, na usingeleta habari zako za kuhamishamisha mimba. Mimi wangu asingejua kama mimba sio ya kwake.
You think say they wise?
Kwa hiyo mnanisuta au vipi?
Ndiyo, kwa sababu umekuja hapa kutuchonganisha tu na hamna lolote ambalo umefanya zaidi ya kutuchonganisha.
We mwanamke, usiniambie mimi kama hivyo. Mimi ni mganga Matikisa, nitakugeuza nyungu nyungu sasa hivi.
Nigeuze babu mimi hata siku.
Wewe. Mwacha utani bana. Huyu mganga mwenyewe atani huyu anaonekana. Usije ukageuza kweli nyungu nyungu hapa ukaanza kumdandia dandia miguuni.
Mwambie mwenzio, mimi ndiyo mganga Matikisa, sina mchezo hata kidogo.
Baba, mbona sikuelewi?
BABA_WAWILI___FULL_MOVIE_KP&ZEBUU, mweleweshe mtoto wako akuelewi.
Alafu wewe mbona unapenda kuchochea mambo wewe? Mbona kichochezi chochezi?
Maki hapo kwanza nicheke.
Okay, mganga nisikilize. Huyu mtoto mimi nilimpata Kigoma. Imekuwaje kuwaje yani hadi akafika huku?
Ndio maana nikakwambia hii dawa ni kiboko. Hapa ukiendelea kuita watakuja watoto wako wote, hata kama wanaishi Ulaya watafika hapa. Hizi ndo dawa za mganga Matikisa.
Hatari sana. Sasa mganga, ila sawa, hayo tumeyataka sisi. Mimi nakuomba tu chonde chonde mtaalamu. Huyu mtoto ungemrudisha kwao Kigoma. Sisi tuna shida na mtoto na ila sio watoto hao wengine.
Sawa, hilo halina shida. Mtoto rudi kokote ulipotoka, rudi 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 rudi. Mtoto rudi. Woza. Mganga Matikisa kwenye manguvu, 1 2 3. Oh, mrudishe mtoto, mrudishe mtoto alipotoka, mrudishe mtoto alipotoka kwao, mrudishe mtoto alipotoka. Mtoto rudi, mtoto rudi. Haya, shika dawa, ita tena, ita mtoto wako popote alipo aje.
Sasa hivi mpe mama yake huyo ndo aseme.
Sorry yo, sorry yo.
Unaogopa kwa sababu una watoto wengi nje. Kwa hiyo unahofia ukiita atakuja mtu mwingine hapa.
Hapana mke wangu, wewe ita tu zamu yako.
Haya, shika hii.
Mke wangu ita tu, mambo yaishe. Unataka nini kupoteza muda? Ah.
Yaani biashara leo imekuwa ngumu, yaani tokea asubuhi tumeng'ang'ana hapa haitoki, yaani nimechoka. Hata mwenyewe unaona, lakini udugu wangu biashara haitoki, yaani matatizo matupu, mimi nimechoka.
Ah, kwa kweli huku nako kumezidi uswahili. Uswahili mwingi sana huku.
Uswahili na uchawi pia. Wewe unadhani bila muda wote tunang'ang'ania na maandazi, hata hayatoki, unadhani nini shida?
Ila sio mbaya, mteja huyo anakuja.
Mashallah, mteja kashafika. Aya, mteja huyo.
Karibu mtoto mzuri.
Chapati shilingi ngapi?
Hizi sio chapati, ni maandazi.
Hizi ni chapati.
Sio chapati mtoto mzuri, haya ni maandazi.
Niseme hizi ni chapati.
Hey, ngoja nikukamate mtoto.
Wewe ita tu. Sema mtoto wangu popote ulipo, njoo na mtoto wako atakuja.
Mtoto wangu popote ulipo njoo.
Aya, anakuja. Namuona anakuja, anakuja. Namuona anakuja. Namuona anakuja yule pale.
Why?
Mtaalamu, nini mbona kama sielewelewi?
Huyo binti inaonekana alitoa ujauzito na huyo ndio mtoto mwenyewe ambaye aliwahi kumtoa.
Yeah. Ulitoa mimba?
Ni moja tu mume wangu, nisamehe.
Embu lete hapa. Lete. Aya, sasa zamu yako na wewe. Shika ita mtoto wako.
Lakini mtaalamu, mimi nikiita si atakuja yule yule aliondoka hapa?
Hapana, kama alishakuja hawezi kuja tena. Badala yake atakuja mtoto mwingine au na mtoto mwingine zaidi ya Naila.
Hapana, ni Naila peke yake na yule pale.
Aya, sasa shika uite. Matikiza wana shon shon.
Mtoto wangu popote ulipo, njoo mara moja.
Anakuja. Anakuja, namsikia anakuja. Shingo, shingo, shingo. Huyo namuona anakuja, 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 anakuja. Anakuja huyo hapo. Anafungua mlango anaingia. Huyo hapo.
Huyu nani? Who is this guy?
Aya, mtoto wako huyo hapo.
Yeah, mwingine tena.
Mtaalamu, kusema ukweli huyu mtoto mimi hata simjui yani.
Inaonekana umjui kwa sababu inaonekana wewe ulimpatia mwanamke ujauzito alafu ukamkimbia na mtoto mwenye ndio huyo sasa.
Mungu wangu.
Sikia mtaalamu, huyu mtoto wa watu mrudishe tu alipotoka. Tumpatie mke wangu naye ajaribu.
Wewe endelea, tumia hata
Why?
Hii ni zamu yako, lakini haiwezekani nikaita mimi muda wote na wewe hapo ni mama.
Jamani, mnanicheleweshea muda wangu.
We shika uite. Kwani unaogopa nini? Au kuna mimba nyingine uliwahi kutoa wewe mwanamke?
Hapana, mimi nilitoa mimba moja tu.
Haya, chukua na uite sasa mtoto wako na atakuja.
Shika, unaogopa nini? Kama umetoa mimba moja si uite. Mwite wewe zamu yako. Mimi si nishaita zamu yako sasa hivi.
Ita, sema mtoto wangu popote ulipo, njoo mara moja, atakuja.
Mtoto wangu popote ulipo njoo mara moja.
Aya, anakuja. Shinjo chun chun chun, shinjo chun chun chun, shinjo chun chun chun. Huyo anakuja, anakuja, anakuja. Huyo hapo ameshafika. Mgeni wetu amefika.
God have mercy upon us.
Nisikilize, mambo yatakuwa mengi. Unaonekana wewe una watoto wengi. Sasa cha kufanya hapa, Ili turahisishe kazi, sema hivi: watoto wangu wote popote mlipo njoeni.
Watoto wangu wote popote mlipo njoeni.
Aya, sasa wanakuja hao, wanakuja. Chinjo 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 chinjo. Aya, angalieni pale, tizameni pale.
Mama, tumekuja. Mami, we are here. Mama, mama, mama.
Kwani kati yetu nani mkubwa?
Mimi hapa.
Kubwa mimi.
Wewe, mimi ndo kwanza kutolewa. Mimi ndo mkubwa.
Hii wewe usinifinye.
Niacheni ukorofi. Jamani, tusibishane. Mama yetu yule pale, labda tumuulize yeye.
Kwa heshima.
Mami.
Eti nani mkubwa? Ehe, tuambie. Who's the first born? Jamani, acheni ukorofi sasa, ulize mmoja mmoja.
Mami, mami, mami.
Wewe nini mbona na kelele?
Sasa mimi kosa langu nini?
Jamani,
Nyamazeni.
We, rudi hapa.
Mbona mnaniacha? Na mimi nakuja huko huko.
We, njoo, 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 njoo kwanza, njoo kwanza, unaenda wapi? Njoo pambane na vitoto vyako ambavyo ulikuwa unavitoa wewe. Kwa hiyo wewe ndio bingwa kutoa mimba, si ndio? Mama mwenyewe wa marehemu, mitoto yako ndio ile pale imekuja pale sasa hivi unajifanya unataka kukimbia. Nenda kaichukua uinyonyeshe. Unakimbia nini? Si unajifanya wewe unajua kutoa mimba wewe. Nenda sasa kachukua watoto wako pale wanyonyeshe. Mpuzi mkubwa wewe. Sasa leo utanieleza hizo mimba zote zilikuwa za nani? Maana siku zote mimi nasafiri, kumbe ndio kazi yako wewe unafanya huko nyuma, si ndio? Yaani wewe mwanamke.
Mume wangu, huyo mganga ni mwongo, mimi siwezi kutoa mimba zote zile.
Mimi muongo?
Ndiyo.
We, acha kumsikilizia mtaalamu. Alafu sikiliza. Siku zote wewe unajifanyaga umetulia, kumbe ni kimama cha marehemu, si ndio? Na kibibi kijukuu kabisa, una vijukuu hadi marehemu. Njoo hapa kwanza.
Sasa subiri, leo ndo tutajua nani mwongo na nani mkweli. Subiri niagize kifimbo cheza.
Kifimbo cheza ndo nini?
Kifimbo cheza ni fimbo ambayo itamwadhibu yeyote yule atakayesema uongo.
Safi. Hiyo nafikiri itakuwa nzuri sana hiyo mtaalamu.
Okay, sawa. Kifimbo cheza, kifimbo cheza, kifimbo cheza, kifimbo cheza. Kifimbo cheza, kifimbo cheza. Kifimbo cheza, njoo mahali hapa. Kisha utamwadhibu mtu yeyote yule atakayesema uongo. Aya, kifimbo cheza njoo. Njoo kifimbo cheza. Sasa basi. Sasa kifimbo cheza kimeshakuja. Yeyote yule atakayezungumza uongo atatandikwa bakora ili tujue ni nani mkweli na nani mwongo.
Sawa, sawa, fanya hivyo.
Aya, wewe binti, tuambie ukweli, mpaka sasa hivi umetoa mimba ngapi?
Kusema ukweli, mimi nimetoa mimba mbili tu.
Ukitaka ikuache useme ukweli.
Sema ukweli. Umetoa mimba ngapi?
Mimba 10.
Nisikilize we binti, usipoteze wakati. Hicho kifimbo cheza hakikuachi salama mpaka utakaposema ukweli.
Ni nini kinaendelea hapa?
Wewe nenda kalinde geti kule. Haya mambo hayakuhusu. Tena wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya, kwa sababu inaonekana ulisinzia wewe hadi mtoto wangu Naila akapata upenyo wa kutoroka.
Bosi hapana. Mimi wakati anapita hapa sijamuona. Nilikuwa huko nyuma nikimwagilia bustani na wala sijasikia kabisa.
Okay. Ukusinzia eti eh?
Nilisinzia ui. Oi, oi, oi.
God have mercy upon us.
Aya, nawe njoo, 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 njoo kwanza tujamalizana na wewe njoo. Mimi naye tujamalizana. Tuambie hapa ulitoa mimba ngapi?
37.
Tume.
Yaani we mwanamke umetoa mimba 37. Niambie koma. Mimi sawa, mimi nakubali na makosa yangu, lakini mimi ni mwanaume, lakini mimi nina watoto wawili tu, wewe 37.
God have mercy upon us.
Una watoto wawili si ndio?
Ninao 7. Yeah! E, A, yeah! Ah, na 13, 13 na 13. Wow. Na 40 ilisingiziwa.
Hey! Jesus.
Jamani, nadhani mmeamini sasa kwamba mimi ni mganga tena kiboko kabisa, na mimi hakuna mganga professional kama mimi Tanzania nzima. Yaani sijui hao wabunge, mawaziri na viongozi wote wa nchi wanani.
Umekucha, umekucha.
Sema kimeumana.
Nilikosea kidogo, tuendeleeni.
Yaani usikubali kabisa kuacha.
Yaani kwanza niachie hii kesi na imudu. Hey, miaka yaani bwana nimewakuta. Huyu mtoto wenu amwaga maandazi yangu. Nimekuja hapa tupigane mahesabu mnilipe hela yangu.
Alhamdulillah. Yaani kikubwa mmemrudisha mtoto maana akatupa eka eka sana. Kuhusiana na maandazi yenu wala msijali, sisi tutalipa kabisa kila kitu.
Ndiyo mnilipe.
Mlipe.
Kwa hiyo sawa, mimi naona kama umekuja kishari dadangu. Hapo aliyemwagiwa mandazi yake ni nani? Yani wewe au huyo mwenzio?
Mimi hapa.
Na huyo?
Mimi shahidi.
Ndiyo, huyu ni shahidi yangu. Alikuwepo wakati mandazi yanamwagika.
Sawa, alimwaga mandazi mangapi?
Alimwaga mandazi 120. Tume. Mama! Mamangu. Jamani nisameheni.
Wewe shahidi, hem tuambie ukweli, alimwaga mandazi mangapi?
Aku jamani msinihusishe. Mimi kusema kweli sikuwepo mandazi yanavyomwagika.
Sema kimeumana.
Makubwa.
Mimi kimenituma nije huku mimi jamani.
Kwani shoga yangu kuna nini kimetokea?
Mimi mwenyewe sijui kilichotokea mpaka tumefika hapa yani.
Sasa hujui vipi wakati wewe ndio umeleta hapa?
Mimi mwenyewe sijui kilichotokea rafiki yangu mpaka tumefika hapa. Yani
Amjui kilichotokea eh? Amjui kilichotokea? Kiufupi leo mmekutana na yule mganga nguli. Matatizo hatari Afrika Mashariki na Kati.
Jesus.
Samanini jamani kidogo. Kuna tatizo la kiufundi la kurekebisha. Hapa mmekutana na mganga nguli katika ukanda wa Bonyokwa, na hicho kinaitwa kifimbo cheza. Kama ukisema uongo tu basi utakula mbata na kifimbo cheza.
Tumeatimba udugu.
Naila, hem nenda ndani kwanza, hapa kuna mambo mazito, damu zisije zikakurukia. Haya, nyi mabinti, zungumzeni ukweli ili mambo yasiwe mengi. Maandazi yaliyomwagika ni mangapi?
8 tu kakaangu.
Sawa. Kwa hiyo mnadai shilingi 800.
Ndiyo.
Alafu wewe binti, mimi nakukumbuka. Wewe ni nesi. Imekuwaje kutoka kwenye unesi hadi mambo ya maandazi maandazi, sijui kumwagiwa maandazi eti dada yangu?
Acha tu kakaangu, maisha magumu, mshahara hata utoshi.
Haya.
Kwanza kabisa niseme asante kwa kuniletea mtoto wangu hapa, maana alitupa heka heka kweli, tafuta tafuta na wewe ndo chanzo mnamuona mganga yuko hapa. Hilo kwanza asanteni, lakini jambo la pili, njooni hapa mchukue menane zenu muondoke, sitaki matatizo na mtu kabisa, msije mkageuza chura hapa.
Alhamdulillah.
Stop. Hamwezi kuondoka kama hivyo. Hapa ni lazima mganga Matikisa nifanye kazi yangu. Ni lazima niwague ndo mweze kuondoka hapa, la sivyo hicho kifimbo cheza kitawaandama kila siku.
Jamani mganga, tusaidie tutoke hapa.
Kama mkitaka niwasaidie hapa ili muweze kuondoka, zingatia maokoto.
Da, shilingi ngapi mganga?
Ah, sio hela nyingi, ni kama 200,000 za Kitanzania.
Mtume. Mganga, mimi 200,000 naitolea wapi? Mimi hapa ni nesi, lakini wa mshahara wangu tu haunitoshi. Mpaka nafika hatua nauza mandazi kwenye muda wangu wa mapumziko. Leo hii mganga nikupe 200,000, nitaitolea wapi mimi?
Mimi sijui hilo, lakini kama mnahisi mganga Matikisa nawaonea, ruksa, mnaweza kwenda.
Shoga yangu, si uniambia una 500,000 kwenye akaunti, basi tu tuondoke.
Kusema ukweli shoga yangu mimi nilikongopea tu. Mimi nina 1500.
Udugu ndio umeniongopea hadi mimi?
Nilijibamba fai tu, kiukweli sina hata hela.
Makubwa.
Lakini wewe si uliniambia bwanako mzungu na ana hela. Mpigie basi aturushie hiyo 200,000 tulipe hapa tuondoke.
We, hata mimi nijibwamba fai shoga yangu. Sina cha bwana mzungu wala nini. Bwanangu alikuwa ni mzunguko. Yaani ni mweusi ti kama usiku wa balaa.
He. Leo ndo leo. Leo ni siku ambayo tutayajua mengi sana. Na kama ukisema uongo, basi kifimbo cheza kitakuadhibu.
Lakini udugu, wewe si uniambia bwanako anakuwa na hela wewe.
Ndio nazo lakini amesafiri.
God have mercy upon us.
Ana sema kweli.
Ah, sikiliza mtaalam, sikiliza. Hawa mabinti mimi naona kwanza ungewaachia au waague ili waondoke zao, kwa sababu kwanza wamefanya jambo kubwa sana kuniletea mtoto wangu. Unaona jinsi ambavyo tulikuwa tunahangaika, lakini wao kirahisi wameniletea. Sasa hiyo 200,000 badala ya kulipa wao, mimi nitawalipia.
Hakuna shida. Kama utawalipia, basi mimi nitawaruhusu waondoke. Cha msingi zingatia maokoto.
Sawa, hiyo maokoto makokoto sio shida, mimi nitakupa. Ila kuna jambo moja mtaalam, sawa? Kabla hawajaondoka na kabla haujawaagua, nataka nitumie fursa ya kifimbo cheza hii ili mke wangu aniambie, je, Naila ni mtoto wangu mimi ama ni mtoto wa baba mwingine? Kwa sababu kwa situation zilizokuwa zinaendelea hapa, wewe mwenyewe umeona, mara katoa mimba 37, mara si nani, hiyo mimba sio ya kwangu, ya rafiki yangu. Sasa nataka nijue, je, Naila ni mtoto wangu au pia nilipigwa? Aniambie hapa, ili kama anaongopa kifimbo cheza kimtandike.
Kasongo yeye.
Aya, binti, tuambie ukweli, na kama utasema uongo, kifimbo cheza kitakuamuru useme ukweli. Aya, sema, Naila ni mtoto wa KP au sio?
Nini hujasikia? Sema, Naila ni mtoto wangu ama sio mtoto wangu? Yaani mimi ni baba yake au sio baba yake?
Jamani, haya maswali tulikuwa tushamaliza tayari.
We, haya hajaisha, haya hajaisha. Naomba utuambie hapa, Naila ni mtoto wangu ama ni mtoto wa baba mwingine? Tena sema sasa hivi.
Binti, sema ukweli. Naila ni mtoto wa KP ama sio mtoto wa KP?
Wa KP? Tena fanya haraka, tuambie, tuambie, nitakurukia vichwa sasa hivi.
Wa KP. Ah! Hapana, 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 hapana. Sio mtoto wake.
He.
Yaani wewe ina maana Pablo kakupa mimba kaona haijatosha, Umepata mimba ya rafiki yangu Pablo, ukaona itoshi, ukaamua umzalie na mtoto. Na maana siku zote mimi namwamini rafiki yangu, kumbe ndio umeenda kuzaa naye. Ah, hii kitu imenuma sana. Niache, niache, nimesema subiri.
Boss.
Baba unaenda wapi?
Naenda ndani kumchomoa baba yako. Wewe baba Naila, toka humo ndani nakwambia.
Nakuba babangu si wewe?
Kwenda, mimi sio baba yako. Wewe toka humo ndani nakwambia, toka.
Aya, sasa
Shoga yangu tuondoke.
We kuweza, we niache ubuyu, we niache kidogo. Mambo yenyewe hata hospitali kule hakuna.
Ila kweli.
Umeletewa hadi mkononi. Umbea kama unauachaje? We nawe, mimi sipendi watu wa nyuma nyuma.
Kwani baba umechanganyikiwa?
Na leo tuondoka na huyo Naila.
Mtume nazimia.
He? He. We Pablo, hapa ndo Morogoro uliponiambia unaenda, si ndio eh?
Kwani wewe unamjua huyo?
Ndio, huyu ndio yule bwanangu nilokuambia mzungu. Mambo yenyewe ndio hayo mzunguko kama unavyoyaona.
Makubwa.
Kwani nawe unamjua?
Huyu ndio yule bwanangu nilokuambia mbaili.
Mtume ili fataki.
Pablo.
Sema kimeumana. Magi hapo kwanza ncheke.
Hivi wewe unajikuta nani kwanza?
Ngoja mshenzi leo, ngoja nikuonyeshe mpuuzi wewe. Tulia.
Hey, basi natosha security. Hebu achanishe.
Namuua huyu mimi.
Heshimuni kazi yangu.
Yaani mwanaume gani huyu aliziki na mtu mmoja? Yaani mimi namuua nitapata kesi wala hizi kesi nilizopata zinitoshi.
Mheshimu kazi yangu. Nyie, mtaniharibia kazi.
Niacheni, nasema niacheni.
Mganga baba mzazi.
Niacheni. Wewe usio haya wewe unanidanganya. Niache nakwambia, niache nimuoneshe huyu, niache. Wewe.
Baba mzazi, imekuwaje?
Nakwambiaje, yani umeakanyaga. Yaani wewe baba, hebu niache kwanza.
Ngoja kwanza.
Niache.
Nyie na kesi yenu mtajuana baadaye kwanza.
Niache nimuoneshe kazi huyu.
Mimi nina kesi yangu na huyu baba.
Asokuwa na haya ajui vibaya.
Simama, simama. We Pablo, we. Nataka uniambie kwanza, ilikuwaje ukampatia mimba mke wangu na bado haitoshi ukazaa naye na mtoto? Mimi siku zote nakaa najua Naila ni mwanangu, kumbe ni mtoto lako.
Baba, haki ya Mungu na mtume tu naomba unisamehe. Shetani alinipitia baba we. Haki ya Mungu sio akili zangu baba, nisamehe.
Oh. Sasa huyo shetani aliyekupitia huyo leo atakupitia kukupeleka kuzimu na kupiga na kumaliza tena.
Baba lakini
Boss, huyu unamchelewesha.
Yaani mimi mpaka dakika bado mmemlazia damu huyu.
Niache mimi mwenyewe nitamshughulikia.
Nyie,
Unawezaje patia mke wa bosi wangu mimba? Ina maana hujaona wanawake huko nje mpaka umpatie mke wa bosi wangu mimba?
we koma we, nani bebi wako? Bebi wako alompa mimba. Tena unikome nakwambia kwanza leo usinijue. Wewe mlinzi, mbona mrembesha? Hebu mpige kwanza akili mkae sawa. Yaani
Huyu sio wa kuacha. Hujaona wanawake huko nje mpaka umpatie mke wa bosi wangu mimba wewe?
wewe naye wanaume waongeaji sana, nenda kampiga wakaza kuongea ongea tu.
Matikisa, mtaalamu, mimi naona hii hesabu kama haitoshi hivi.
Lakini bado hajathibitisha kwamba yeye ndo baba Naila au sio.
Mtaalamu, hakuna cha kuthibitisha wala nini. Huyu ni yeye, namuonaga mara nyingi anakujaga hapa bosi akiwa hayupo.
Amka mganga, mimi naona unachelewesha muda. Hakuna haja yoyote ya kuthibitisha kama ni yeye alihusika na kumpatia mke wangu mimba. Ni dhahiri kabisa ni yeye ndo alihusika na kuzaa na mtoto wangu yule Naila, yule ndo mtoto wake huyu. Kwani mmeanza kudate na mke wangu lini wewe?
Baba. Miaka miwili tu.
Piga huyo, piga huyo mpaka aseme ukweli. Mtu mwenyewe hana hata faida.
Aya, baba miaka 8. Miaka 8 bwana.
Boss, unaona miaka 8 yote iliyopita anadeti na mke wako. Eti mtathibitisha nini? Ni huyu huyu tu ndo babake Naila.
Yaani hapo hakuna doubt, hakuna doubt kabisa yani.
Samehe ndugu yangu, mimi binadamu mwenzio kaka.
Hakuna cha msamaha hapa, hakuna cha msamaha hapa. Yaani utembee na mke wa bosi wangu afu tena uombe msamaha. Hakuna cha msamaha hapa. Hakuna cha msamaha hapa.
Mtaalamu, mimi naona tumpe adhabu kali iwe fundisho kwa wengine kama yeye.
Swadakta kabisa. Huyu anatakiwa apewe adhabu kali ili onyo na fundisho kwa watu wengine wanaotembea na wake za watu.
Matikisa, mpatie adhabu huyo, na kadi sasa hivi hajapata adhabu yoyote.
Okay, sawa. Unataka tumpatie adhabu gani?
Nataka umgeuze mbuzi me.
Safi sana bosi, safi sana bosi. Ndio hivyo kabisa.
Sawa, lakini hii dawa yangu, dawa kiboko kabisa ya mganga Matikisa, itamgeuza mbuzi baba wa Naila popote pale alipo. Sasa kama huyu atakuwa na yeye alibambikiziwa, basi baba wa Naila popote pale alipo atageuka kuwa mbuzi mee.
Yaani huyu.
Awe amesingiziwa, awe hajasingiziwa, as long as mimi sio baba yake na Naila, basi popote pale alipo baba yake na Naila, mgeuze mbuzi ili akome kutembea na wake za watu.
Ah, boss, subiri kwanza. Mimi naona kama hiyo adhabu ni kali. Tungempeleka tu polisi.
Ndio baba, ndio.
Hapana, hapana, hakuna cha polisi hapa. Hii kesi tunaimaliza humu humu kama tulivyoanzisha. Yaani tunamaliza yote humu humu, hakuna cha polisi. Matikisa, fanya kazi yako, geuza mbuzi baba Naila.
Baba unalomba baba.
Wewe unatembeaje na mke wangu? Wewe ni tulia, ugeuze mbuzi hapo. Yaani leo wewe tunakugeuza mbuzi na kata shingo, kichwa tunanywea supu, maini, filingisi, bandama tunampa mchinjaji, miguu na kula mimi hapa.
Baba wa Naila, popote pale ulipo, na kuamuru kwa nguvu za dawa za Matikisa, geuka kuwa mbuzi haraka mme.
Toba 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 toba. Haya leo mapya. Ukisikia usipostaajabu ya Musa utaona Firauni ndo haya.
Mama yangu. Yaani wewe, yaani nimekaa na wewe miaka yote hiyo, unaniaminisha kabisa Naila ni mtoto wangu. Kumbe mtoto wa huyu mlinzi.
He!
Ui, yala, mume wangu tumbo.
Jamani, huyu uchungu umemshika na kama mnavyojua mimi ni nurse by professional.
Nisaidieni jamani, tumbo linaniuma.
Acha niende naye hospitali nikamsaidie kujifungua.
Oh,
Wewe nenda naye tuondoka naye, hamna shida, nenda nenda nenda.
ya Rabbi, mama, nesi nisaidie tafadhali dadangu.
Beba kabisa.
Pole japo uliupiga mwingi.
Oh, ya Rabbi nisaidie mimi.
Oya wewe. Wewe amka umsindikize mke wako aenda kujifungua kule. Amka, mke wako aenda kujifungua. Akishamaliza kujifungua umchukue mkaanzishe familia. Wewe sitaki kesi, unajifanya umezimia. Amka usikii. Sasa subiri hapo popoma wewe. Wewe amka nimekwambia. Wewe subiri subiri subiri. Chukua huyo mbuzi uondoke naye aende akawasaidie kuanzisha maisha. Sitaki kesi, chukua memo zako muondoke.
Shukrani baba, maana Krismasi ilikuwa inakaribia. Asante baba.
Nendeni mkaanzishe maisha huko. Toka.
Can it happen? Now that is a miracle.
Wewe, hebu stop. We, stop hapo. Tulia hapo hapo. Mbona naona mtu hapo? In the name of Jesus. Kila roho ya uchawi kwenye eneo hili, kila nguvu yoyote ya kichawi kwenye eneo hili, ninailipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaivunja hiyo roho iondoke. Loose out. Out. Out kwa jina la Yesu Kristo. Aya, toka, ondoka. Mwachie sasa hiyo nguvu ya kichawi. Toka. Out. Jesus Christ.
Afadhali pasta umekuja. Unajua humu ndani kulikuwa na matatizo makubwa sana. Heri ulivyokuja hivi utuombee tu haya mambo yaishe.
Kwa hiyo wewe unaniamini mimi au unamwamini huyo pasta wako?
Mimi namwamini pasta bwana.
Aha. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi yako muda wote huo, alafu dakika za mwisho, dakika za jioni unaniambia unamwamini huyo pasta wako. Sasa subiri nikuonyeshe kijana kwamba mimi mganga Matikisa nina nguvu kushinda huyo pasta wako.
Aya, hebu nionyeshe ili nione ni Mungu wa nani mwenye nguvu hapa.
Sasa nitakuonyesha kwamba miungu yangu mimi ina nguvu kushinda Mungu wako wewe.
Haya makubwa. Mungu kaomba binadamu, binadamu nao wameomba miungu yao. Haya makubwa.
Baba Mungu mwenye enzi, umesema katika neno lako hakuna uchawi juu ya Yakobo wala ushirikina juu ya nyumba ya Israeli. Na umesema Mungu, watoto wako tutakapoomba jambo lolote kwa jina lako, nawe utatupatia e Bwana. Ndipo majira haya ninakuja mbele zako, ninakataa kila nguvu za kichawi, kila mamlaka na kila nguvu yoyote ya giza, kila aina ya vinyamkera, kila aina ya majini na mapepo, maagano yote yaliyofanywa katika mji huu. Ndipo sasa Bwana ninakwenda kuamuru kila nguvu zote na kila roho zote za giza kuanzia sasa hazina mamlaka. Ninaachilia ufalme wako ushuke mahali hapa in the name of Jesus Christ. Kila ufalme wa kichawi katika mji huu hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wote, kila nguvu za giza.
Nisikilize. Nilikuwa na testi mitambo tu. Mimi ndo mganga Matikisa. Umeona?
Kasongo yeye.
Kijana, hem toka nje hapa yasije akakukuta maafa.
We, nisikilize wewe. Ole wako. Unyanyue mbariga zako hapo, utoke nje ya tatu moja, utakufa. You will die.
Kijana, asikutishe, fanya uondoke.
Nimekwambia hivi, toka nikutumie majini, baki hapo hapo.
Mbona mpagumu hapa?
We kijana, na kuamuru inuka utoke nje. Hayo majini hayatakupata kwa jina la Yesu.
Nimekwambia hivi, jichanganye. Wewe jichanganye tu, alafu utaona.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Baba, njoo kumwona.
Bora tunaende kwa mwanangu jamani.
Kapo shuhudie sinema.
Sasa we pasta, leo nitakuonyesha kwamba mganga Matikisa ndo nani.
Nionyeshe nione. Riba shakatarabo saka rikatarabo bobo shekerebo saka zuzalaba shakarabo ikarababa shakandarabo seke rapo shekerebo saka yanta.
Kipimo cheza. Ninakuamuru kwa nguvu za mganga Matikisa, mtandike huyu pasta.
Jesus, Jesus, Jesus.
Wacha we.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Kuanzia sasa ninaamuru mapepo yashindwe kwa jina la Yesu.
Bwana.
Nakuamuru mtandike huyu pasta.
Wewe kuweza.
Rikarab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 a shaka rikorobobobo sheke rikarabababa seke rimashadaraba
Nimesema mtandike huyu pasta.
Labda nimtandikie kitanda akalale.
sekerebo shaka lazuza la baba baba shekerebo saka ina mama shakandara bobo bobo bo seke rikarababa shakarabo seke. In the name of Jesus, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo ni maajabu.
Hakuna uchawi tena, hakuna uchawi tena, hakuna nguvu za giza tena.
We kipimo cheza, ninakuamuru mfundishe adabu huyu.
Ndio, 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 hakuna, hakuna, hakuna.
Wewe umeshindwa. Mimi nitawezea wapi?
Yesu wewe unaweza, Yesu wewe unaweza.
Nimekwambia hivi, mtandike bakora huyu kama uwezi.
Shuka mahali hapa sasa, uwepo wako ushuke mahali hapa, nguvu yako ishuke
Toka hapa.
Bye.
mahali hapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya giza, hayo mapepo na uchawi wote, kuanzia sasa una mamlaka, loose out.
Baba, unajua naitwaje hiyo? Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari.
Na mambo mkwe wake wamekalia misumari.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire in the name of Jesus.
Nitakuonyesha.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, loose out kwa jina la Yesu, kwa
Sikubali.
Kinyaa kibichi, sikubali tumepigwa.
jina la Yesu. Riba baba shakanda rabo seke. Ribo raba baba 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 seke. Loose out kwa jina la Yesu Kristo.
Jamani, nisaidieni.
Kila nguvu ya giza, kila mapepo yaachie sasa kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote ya kichawi, ufalme wote wa giza uendelee kuanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufalme wote wa giza uendelee kuanguka, ufalme wote wa giza uondoke, moto achia kwa jina la Yesu. Rapo raba shekerebo saka. Jesus rabo shaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mzee. Haya, fanya haraka uje kuchukua vitu vyako ndani na mwachia na Nux. Njoo uchukue vitu vyako ondoke na haraka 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 haraka.
Umenifuata mpaka huku. Sasa subiri nikugeuze mende kwa mara ya mwisho mwisho.
Rabo shekerebo saka. Riba shaka rabo saka. Jesus, Jesus. Njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Hivi uko serious? Acha ujinga wewe.
Pumbavu. Kumbe kaoga.
Pastor, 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 pastor.
Kuna nini?
Anakuja.
Hawezi kuja tena. Hapa kuna moto mkali sana kuna muunguza.
Ila mimi niseme kwanza asante sana pasta. Yani alafu kingine pasta, huyu mtoto wangu huyu amechota unyayo na wachawi. Kwa naomba ufanye fanye umsaidie ili uchawi upotee kabisa.
He, makubwa ila chai. Wenzao wanachota maji, wao wanachota unyayo. Haya ni maajabu.
Usiogope. Kitendo cha mimi tu kukanyaga maeneo haya, nguvu za kishirikina wala nguvu za kichawi haziwezi kufanya kazi eneo hili kabisa. Lazima zikimbie.
Basi sawa, yani sijui nikushukuru vipi, yani sijui umekuwaje hadi umefika hapa. Unajua umekuja kwa msaada mkubwa sana, yani sijakuita lakini umekuja na umetusaidia, yani sijui hata nisemaje pastor.
Usijali. Kazi ya Mungu huwa haiepukiki. Hata katika Biblia kuna kisa cha Yona. Yona alitumwa kwenda Ninawi kuhubiri Injili, lakini akaamua kwenda zake Tarshishi. Lakini Mungu alifanya muujiza, akaleta samaki, akammeza na kisha akamrudisha mahali husika na akapeleka Injili ambayo alitakiwa kuipeleka. Kwa kuna maeneo mengine sisi wachungaji tunapelekwa pasina sisi kuwa tumetarajia wala hatujapanga. Kwa inawezekana ni Mungu alipanga tu nipite eneo hili.
Pasta, ila kwa Yona hata ingekuwa ni wewe ungekataa.
Kivipi?
Vuta picha kwa mfano, ndio umezama kuna bahari ya Atlantika Marekani, alafu unakaa tumboni kwa samaki, unaenda kutumia zianyasa huko kwa ngoni huko. Hata kama ungekuwa ni wewe ungekubali.
Alafu una hela wewe.
Ingekuwa wewe kuweza. Ukigeuka kulia unakutana na wakina Bambo, ukigeuka kushoto unasikia nyumbi bombi.
Alafu wewe punguza kamdomo tu. Pastor, karibu ndani, karibu ndani. Ingia ndani wewe umekaa hapo. Toka. Msogea kwanza hapo apite. Kwa mtundu mtundu unauliza maswali ya ajabu. Pastor, kabla ya yote, kabla hujaketi, nilikuwa na pendekezo twende ukapate chai kwanza, kwa sababu ya ile energy kubwa uliyoitumia pale ukapate kuirudisha pale mezani.
Oh, sawa sawa.
Karibu dining pastor.
Asante sana.
Wewe Naila, njoo hapa. Naila, unaenda wapi? Njoo kwanza, njoo. Mbona unaanza kuondoka hata sijakwambia? Sikia. Nenda pale kabatini kalete mkate. Fanya haraka.
No, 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 no.
Naila, mbona mkate mmoja?
Mkate uliisha, ulibaki huu mmoja.
Samahani pasta, unajua mke wangu ndo alikuwa anahusika na swala zima la jikoni. Sasa amepata matatizo, ametoka, na mimi sikujua kama jikoni kumebakiwa na mkate mmoja tu. Basi acha mimi niende dukani nikanunue mkate mwingine.
Baba, sasa ukanunua wa nini?
We nini? Sasa pasta atakulaje mkate mmoja?
Baba, Yesu aligeuza mkate mmoja ikawa mkate 5,000 na watu wote wakala hadi wakasaza.
Ehe, kwa hiyo nataka kusemaje?
Pasta ameshanielewa ninachomaanisha.
God have mercy upon us.
Pasta, fanya jambo.
Maandiko yanasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Alafu we Naila nitakuchapa.
Sasa mimi fanyaje baba?
Wewe uoni? Eh?
Mwache tu. Hata hivyo mimi nimeshiba. Nilitaka kutia baraka tu kidogo.
Pasta, basi hii pesa ambayo nilitaka kukununulia mkate wacha nikupatie kama sadaka.
Ehe, hapo hapo kuna sadaka. Mimi na swali.
Wewe, sitaki maswali yako.
Mwache tu mtoto aulize maswali.
Aya, uliza.
Kwa nini pale kanisani wapiga vinanda hawatoagi sadaka?
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo.
Si unaona maswali yake? Ondoka, mfanye ondoke.
Mwache tu.
Tatizo sasa ana maswali ya ajabu pasta.
Mwache tu aulize, maana hata Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Ehe, na swali nyingine.
Umeanza.
Uliza tu.
Yesu yuko wapi?
Yesu yuko mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, anasubiri watu walio wake.
Na huku duniani tunasubiri nini?
Tunamsubiri Yesu kwa sababu alivyopaa alisema atarudi. Kweli kana maswali ya ajabu sana.
Si nilikwambia mimi pasta. Umejionea sasa.
Kwa kweli. Aende tu kulala.
Mnenda kalale kwanza.
Lakini kabla hajaenda, nadhani ni vizuri tungemshukuru Mungu kwa pamoja kwa haya mambo yaliyotendeka mahali hapa.
Nafikiri hamna shida.
Acha tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya siku njema ya leo. Umetupa neema, umetupa nguvu, umetupa kibali. Asante kwa sababu ya matendo yako makuu yaliyotendeka katika mji huu. Ninajua umetenda wewe, na sifa na utukufu vikurudie wewe. E Mungu Baba wa Israeli, tunaomba utulinde, tunaomba utupambanie ili tuzidi kuwa washindi kila kuitwapo leo, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen. Mimi na swali.
Tena.
Ehe, kwani tukiomba tunasema Mungu Israeli tulinde, Mungu Israeli tupambanie, wakati Waisraeli wenyewe wako biza kutengeneza silaha nzito nzito kwa ajili ya kupambana na kujilinda.
Nenda kalale. Nenda kalale bana. Kimbia, toka toka. Kimbia, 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 changanya mbaliga. Haraka, kimbia kalale huko, ndorobo wewe. Ebo.
KP wa Kwino na Zebu. Bolingo na bino euti.
Kwa hiyo hayo ndo yalionitokea pasta. Na hivi ninavyokuambia, mke wangu anakwenda kujifungua mtoto mwingine ambaye siyo damu yangu. Hii kitu inaniuma sana.
Stori yako nimeisikiliza, ni ngumu sana ndugu, lakini huna budi, inabidi umpokee na uishi naye, kwa sababu usipoishi naye ataishi na nani?
Niishi na kahaba? Just imagine, naishi na mwanamke kahaba.
Stori yako inanikumbusha Nabii Hosea. Hosea aliambiwa na Mungu, nenda kaoe mwanamke kahaba. Ichukue hii, ni Mungu anasema, sio tamaa za Hosea wala akili ya Hosea, lakini ni Mungu anasema kwamba nenda kaoe kahaba. Hosea kwa sababu anamtii Mungu alienda akaoa, lakini kitendo cha kuoa sio kwamba mwanamke aliacha ukahaba. Waliendelea kuishi akiwa mwanamke anazidi kuwa kahaba. Alizaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili, akazaa na watatu pia. Sina kujua huyu mtoto ni wa kwangu au ni wa huko anakokwenda. Ilifika wakati hata akichelewa nyumbani anamfuata kwa wanaume kule, lakini hakumwacha. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha wakati mwingine Mungu anatupa watu wabaya kwa makusudi ili tuweze kuwabadilisha wawe watu wema.
Nimekuelewa. Kwa hiyo official sasa nakwenda kuishi na mwanamke ambaye amezaa watoto wawili Ambao watoto sio damu yangu. Imagine wewe mwenyewe pastor, watoto wawili.
Ya, ni ngumu, lakini nakusihi sana kwa jina la Bwana, jikaze.
Najikaza kweli. Maana angekuwa mtoto mmoja sawa, lakini kwa wawili ambao sio wangu, na huko mtaani napita naitwa baba wawili, baba wawili, baba wawili, baba wawili. Afu nakuja kugundua kwamba hakuna damu yangu hata moja.
Biblia inasema kwamba samehe 7 mara 70. Tena unaposamehe na usahau kabisa. Usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu alimwambia Joshua, usiogope. Na mimi nataka nikuambie usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe.
Sawa. Sawa, watoto mimi nitawalea wote wawili japokuwa sio damu yangu. Hata kama nitaitwa baba wawili huko mtaani, hata kama itakuwaje, ila sawa. Mimi kutokana na maneno yako umenitia moyo, nimemsamehe. Na watoto nitawalea, na namna.
Halo, nazungumza na KP?
Ndio nazungumza na KP hapa.
Hongera sana, mke wako amejifungua.
Okay, jinsia gani?
Amejifungua mapacha watatu.
Mapacha watatu. Amejifungua mapacha watatu, imagine watatu. Hapa kuna mtoto mmoja, naenda kuishi na wengine watatu, 2, 3, 4. Yaani nakuwa na watoto wanne ambao sio damu yangu. Imagine, hata kama ndo wewe jamani.
Kuna na Tanzania bato ebele balinga yo. Ah, mamai, ah, mamai, pesa mbote na baninga nanganyo.
Amka mume wangu, umezimia siku ya 4 leo.
Siku ya 4?
Ndiyo, amka vipi majina ya vitoto vyako vitatu vile pale.
No.
Lakini si umenisamehe mume wangu?
Nimekusamehe mke wangu, hamna shida.
Bango balingi te ndenge bosangani, bango balingi te ndenge boza na bomoko, kasi Nzambe.
Baba.
Nakupenda mwanangu. Mimi ni baba yako, wewe ni mtoto wangu. Haijalishi umesikia nini, haijalishi kimetokea kitu gani, lakini still utabaki kuwa mwanangu na nitazidi kukupenda. Na katika yote uliyosikia, basi nakuomba mtoto wangu, mazuri uyachukue na mabaya uyaache kama yalivyo, ikiwemo swala la waganga. Mwanangu, katika maisha yako usije ukaamini waganga, kwa sababu waganga ni waongo, isipokuwa muamini Mungu pekee, kwa maana yeye ndo muweza wa kila kitu, ndo anayetupatia sisi nguvu na uwezo wa kufanya mambo yote hapa duniani. Lakini pia katika yote yaliyotokea, mwanangu, unatakiwa kujifunza kitu kimoja, uwe na upendo na moyo wa kusamehe, kwa maana ya kwamba wasamehe watu wote wanaokukosea ili uishi maisha yaliyo mema na mazuri. Lakini pia uwe na upendo na upende ndugu zako kama jinsi ambavyo mimi nakupenda na nampenda mama yako na nawapenda wadogo zako wote nyinyi na watoto wangu. Na mwisho, unarudi shuleni mwanangu, likizo imeshaisha. Ukirudi shuleni ukawe mtoto mzuri, ukasome kwa bidii ili utimize ndoto zako na malengo yako. Katika yote yaliyotokea hapa, kama nilivyokuambia, mazuri chukua, mabaya usichukue. Nakupenda mwanangu, uende shuleni ukasome. Nakutakia masomo mema. I love you. Mwah. Mwah.